Waliokuwa hatufanyie kama hivyo, hatufanyii haki, waache wafuate mwenzi wao Bopar kama anavyotuletea, na watulete kwamba tuko wanyonge, tunahitaji mambo haya.
Ushauri huo umetolewa na wakaazi wa kijiji cha Chokocho, Ngezi na Kisiwapaza baada ya kupatiwa misaada kutoka taasisi ya Al-Ikhlas Charitable Group iliyoongozwa na mfanya biashara Saidi Nasir Bopar. Wakazi hao wamesema misaada hiyo itasaidia kujikimu kimaisha kutokana na wengi wao mazao yao kuathirika na mvua.
Kweli wafanyabiashara tunawaomba wachukue utaratibu kama huu hapa, kwa sababu hali za wananchi kusema kweli ni ngumu, na kuna wafanyabiashara wengi ambao kwamba wana uwezo lakini hawanyoshi mikono kwa wananchi ambao kwamba hali zao za chini kabisa. Kwa hiyo tunawaomba wafanyabiashara wengine na wao wachukue mfano kama waliofanya wenzetu hawa kwa ajili ya kuwapa msaada wa wananchi.
Sadaka tumepokea katika mazingira ambayo ni mazuri na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mvua iliponyesha tunapata athari kubwa katika mazao yetu yanaharibika.
Naomba zaidi kwa wale wenye nacho wazidi kujitokeza ili watusaidie misaada.
Wawakilishi hao kutoka taasisi hiyo wamesema wataendelea kutoa misaada zaidi ili kuisaidia jamii inayopatwa na maafa.
Nawaambia wote tusikusanye pesa tu na nyumba mzuri na gari mzuri, tuwasaidie ndugu zetu wenye dhiki. Malengo ninayo kama sasa hivi kusaidia mambo madrasa za Qur'ani, madeski ya skuli, na nimeanza kutoa juzi Zanzibar na kuja kutoa na hapa Pemba na mambo mengi mengineyo, mambo ya visima tunasaidia, mambo ya vyuo tunafanya. Ni kazi yetu ya kila siku na grupu langu.
Kwanza katika hili, kwanza wananchi kwanza wamshukuru Allah kutokana na misaada hii ambayo iliyokuja hapa wakapatiwa. Na la pili pia vile vile wanatakiwa wa kumwombea dua huyo ambaye aliyeleta misaada hii. Inshallah Allah amjalie ampe zaidi na zaidi dua hapa inshallah duniani pamoja na akhera inshallah.
Nikiripoti ni Bahatu Ahmad wa ZBC.